Wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Kuna habari njema kutoka juu kwamba Yesu anakuja duniani kuja kuwachukua wateule waliojiweka tayari. Kuna habari njema kutoka juu kwamba Yesu anakuja duniani kuja kuwachukua wateule waliojiweka tayari. Anakuja Yesu na ujira wake kumlipa kila mmoja kwa matendo yake aliyotenda, kuchukuliwa mbinguni. Anakuja Yesu na ujira wake kumlipa kila mmoja kwa matendo yake aliyotenda, kuchukuliwa mbinguni. Je, ndugu, umejiweka tayari kumpokea Yesu arudipo, ajapo ukutane naye juu? Fanya uamuzi thabiti. Je, ndugu, umejiweka tayari kumpokea Yesu arudipo, ajapo ukutane naye juu? Fanya uamuzi thabiti. Anakuja Yesu na ujira wake kumlipa kila mmoja kwa matendo yake aliyotenda, kuchukuliwa mbinguni. Anakuja Yesu na ujira wake kumlipa kila mmoja kwa matendo yake aliyotenda, kuchukuliwa mbinguni. Anakuja Yesu na ujira wake kumlipa kila mmoja kwa matendo yake aliyotenda, kuchukuliwa mbinguni.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu tena mtazamaji. Kama ilivyo kawaida sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe. Nikukumbushe kitu kimoja.
Katika vitu ambavyo nimekuwa nikizungumzia sana ni swala la kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu na malezi ambayo si tu yatawasaidia huko mtaani bali pia katika maisha yao ya baadaye, si ndio? Sasa tuna siri moja tu ambayo sisi hatuna haja ya kuficha. Sehemu pekee ambayo mtoto wako anaweza kuyapata hayo yote kwa wakati mmoja ni Gilgal Sekondari pamoja na shule ya msingi Gilgal. Tunapokea watoto kwa shule ya msingi ni kuanzia miaka 2 na kuendelea, lakini kwa elimu ya sekondari kuanzia form 1 mpaka kidato cha 4. Hapo nimechanganya na kizungu kidogo. Lakini kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, lakini kwa wale wanaohamia pia wanapokelewa. Na habari njema ni kwamba pia tunapokea kidato cha 5 na 6 muda na wakati wowote ule. Kwa hivyo kwa wewe ambaye uko tayari kuhakikisha kwamba mwanao anapata elimu iliyo bora lakini pia kuendelezwa kipaji chake, basi hakikisha kwamba unamleta Gilgal Sekondari pamoja na shule ya msingi ya Gilgal. Na hawa ndio wadhamini wetu wakuu ambao wanatufanya sasa hivi tunakuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina. Kwa jioni ya leo tutakwenda kufungua mkutano wetu kwa ombi kutoka kwa Mtenzi Mkahala, na baada ya hapo kwaya ya Gilgal Sekondari itapanda kwa ajili ya kuimba wimbo mkuu wa mkutano ambao unasema Mungu ni mwema. Lakini pia wakati kwaya ikiendelea, wakati yule aliyejiandaa kwa ajili ya ombi kuja hapa, napenda kuwakumbusha pia kwamba unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia jina la Gilgal Mission.
Naam.
Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0628 55 50 97.
Basi kupitia nambari hiyo sisi pia tutapata nafasi ya kusoma maoni yako pale ambapo tutapata nafasi, lakini ikitokea basi muda uruhusu, basi angalia chini ya runinga yako hapo, maoni ya kwako yanapita. Muda huu naomba nimkaribishe huyu hapa Mtenzi mrefu kama mimi. Karibu sana kwa ajili ya kutufungulia mkutano.
Basi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Tuseme asante Baba Mtakatifu kwa kutufikisha hata masaa. Tazama mbele zako, kuja mbele zako tuweze kuabudu, lakini pia Baba naweza kutusaidia masomo yanaweza kutolewa na mtumishi wako, yaweza kutubadilisha tabia zetu na mwenendo wetu, tuishi kulingana na amri zako. Na kuomba na hayo yote nikishukuru katika jina la Yesu, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, kweli Mungu na mwanadamu. Na
Na Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Na wakaribisheni karibu sana katika mkutano wetu huu wa Injili, kitabu cha pekee ambacho tunaendelea kujifunza, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea na somo tulipoishia, tunaendelea tena juu ya baragumu saba. Baragumu saba. Tunaposema baragumu ni sawasawa na tarumbeta. Hizi ni hukumu za Mungu kwa wale wote walioasi. Ni hukumu za Mungu kwa wale wote walioikataa Injili. Ni hukumu ya Mungu kwa wale wote waliohusika kupinga kazi ya Bwana isisonge mbele. Tena ni kipindi ambacho maombi ya watakatifu yanavyopaa kwenda mbinguni. Wanadamu wanaomlilia Mungu, Mungu husikia. Sasa wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Kila jambo. Ndio maana wanasema ukipanda ngazi kumbuka utashuka. Mafanikio yoyote huwa pia yana athari zake, na hasa tunapokaribisha viburi katika maisha yetu, na hasa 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 kutokujali uhusiano wako na Mungu. Tumeona mataifa mengi yaliinuka yakawa maarufu, lakini kwa sababu ya kutokujali uhusiano na muumba wao, mataifa hayo yalianguka. Vivyo hivyo tumeona familia kadha wa kadha, hata watu binafsi waliinuka, lakini kwa sababu ya kujiamini na kujiona wao ndio wamejiumba, hawana haja tena kumtegemea muumba wao. Familia hizo, watu hao walipanda wakaanguka. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba habari hizi tunazozileta hapa ndivyo ilivyo. Sasa tutaangalia juu ya malaika wa kwanza akipiga baragumu, na tutasoma, utaona we mwenyewe ukihusianisha na hali halisi ya kihistoria na Biblia inavyosema. Kumbe utagundua kwamba Mungu anatuangalia sisi viumbe wake kwa makini sana. Wapendwa watazamaji wangu, hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 7. Anasema hivi: malaika wa kwanza akapiga baragumu, yani tarumbeta, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Hii ni kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 7. Sasa haya maneno haya yanafanana kabisa na jinsi katika kitabu cha Kutoka sasa, Kutoka 9 mstari wa 23 hadi 25, yanafanana vizuri sana, kwa sababu yule Farao aliyewatesa wana wa Israeli kwa muda wa miaka karibu miaka 400 hivi, wanasema miaka 400 ambao Waisraeli waliteseka mpaka Mungu aliingilia kati kuja kuwakomboa. Alionyesha moyo mgumu sana wakati Musa anakwenda kuwaokoa wana wa Israeli, anawasiliana na yule Farao. Farao alionyesha moyo kuwa mgumu, hakutaka kuwaachia wana wa Israeli. Badala yake aliwapa mateso makubwa, kufanya kazi ngumu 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 na mambo mengine yote ya kiutumwa. Mnajua utumwa jinsi ulivyo.
Ndivyo wana wa Israeli, mateso hayo, vilio hivyo vilifika mbinguni, na Mungu akasema nitawaokoa Waisraeli kupitia Musa. Sasa huyu Farao alikuwa mgumu sana kuachia wana wa Israeli, na mapigo yakaanza kuingia kwake, hukumu ya Mungu ikatokea. Sasa ndio hii ambayo tunasoma katika kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 23 hadi 25. Anasema Musa akaonyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashambani, binadamu na mnyama katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti mashambani. Wapendwa, adhabu hii, hukumu hii kwa taifa la Misri ni kwa sababu ya kuwa na moyo mgumu wa kumtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hakutambua. Japokuwa Musa alikwenda kumsihi, Farao alikataa kuachia wana wa Israeli. Farao hakutaka kusikia sauti ya Mungu, na matokeo yake akawanatesa hawa wana wa Israeli. Sauti ya Mungu ikaenda, sauti ya wana wa Israeli ikafika mbele za Mungu, na ndiyo haya mapigo tunayaona. Hukumu hii, taifa hili lilishuhudia. Unajua, vilio kwa sababu ya haki vinafika mbele za Mungu na Mungu husikia. Na ndio maana tunatakiwa tuangalie sana sana. Usiwe muonezi kwa watu ambao wako katika himaya yako. Usiwe muonezi, wala usimone kama yeye si kitu. Hii ni hatari sana. Vilio vyao vinavyofika mbele za Mungu, hukumu inatolewa. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie, hata yule wewe baba una mke wako, inawezekana kila siku unampiga piga, unamfinya, unamwonea. Huyo mama anapolia, kilio kikifika mbinguni, na wewe utakuja kuipata ya moto kwa wakati wake. Kwa sababu kuna bwana mmoja alikuwa na tabia ya kupiga mke wake. Piga mke wake, we nini? Mimi unajua ni mwamba sana. Unaona kifua changu hiki. Sasa siku na yeye siku moja sijui ilikuwaje, alizulumu mali, alizulumu pesa ya mtu. Lile jamaa lililodhulumiwa lilikwenda likamkunja, lilimpiga mbele ya mke wake. Lilimpiga, jamaa akaanza kulia, mke wangu nisaidie, nakufa, nakufa. Mke wake kimoyoni moyoni anasema, mbona hata mimi unanipiga kila siku wewe? Kila siku unanipiga, leo ndio ukione cha moto na wewe. Sasa dhuluma au uonezi sio kitu kizuri. Ndivyo hata Musa hawa wa Misri na wenyewe walikiona cha moto kwa sababu waliwaonea wana wa Israeli. Waliwaonea wana wa Israeli. Na haya mapigo yalikuja moja kwa moja katika taifa la Israeli. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka niseme hivi kwamba jambo hili tunaloongelea sasa juu ya baragumu saba linahusu tangu Yesu Kristo alipoachia kazi ya Injili kwa mitume mpaka siku ile Yesu atakapokuja mara ya pili. Kuna mataifa yaliyopitia hapa yalinyanyasa sana Wakristo, yalionea sana Wakristo kiasi ambacho kazi ya Mungu ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana. Na wapendwa watazamaji, wengi tulikuwa tukisoma habari za makanisa yale saba, vipindi vyote kuanzia Efeso mpaka Laodikia. Tuliona habari zake Efeso toka mwaka 31 AD mpaka mwaka 100 AD. Injili ilivyopita, alafu walivyoiachia kazi yao kuanzia mwaka 100 mpaka 313, kipindi cha Simna.
Kipindi cha Simna, kanisa la Simna, ambapo pale tuliona habari za mfalme mmoja wa Kiroma anaitwa Diocletian, ambaye aliwatesa sana Wakristo, aliwaonea, alitaka kufuta Ukristo. Kwa maneno mengine, Mungu aliangalia taifa la Roma jinsi lilivyokuwa likiwatesa Wakristo na kujaribu kufutilia kazi ya Injili duniani. Sasa angalia jinsi ilivyokuwa. Si mfalme huyo Diocletian. Hata ukisoma habari za mfalme mmoja anaitwa Nero, huyu mfalme wa Kiroma naye aliwaangamiza, aliwachinja Wakristo, alijaribu kufuta Ukristo. Lakini bado tunaona taifa la Roma jinsi lilivyokwenda mwaka 70 AD. Mwaka 70 AD, yani baada ya Yesu Kristo. Ile Yerusalemu ilivamiwa na taifa la Roma na kuharibu na kuchoma kabisa hekalu lililoko Yerusalemu. Na ndio mwanzo wa Wayahudi kutawanyika kote duniani. Wengine walichukuliwa kama watumwa na kupelekwa katika nchi ya Roma, ambao ni kama mateka, na wengine wakakimbia huku na kule. Kwa ujumla, taifa la Roma kihistoria haikuwa habari njema, kwa sababu walitafuta kila njia kuiharibu Injili. Isipokuwa mwaka 313, kipindi cha Pergamo, kipindi cha kanisa la Pergamo, kuanzia mwaka 313 mpaka mwaka 538, kipindi hiki angalau mateso kwa Wakristo yalikoma. Lakini ingawa tena ilikuwa na matokeo mabaya, kwa sababu upagani uliingia ndani yake kisirisiri, ambapo ndipo tunapoona habari za kubadilisha sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu. Mojawapo specifically ukweli ni Sabato ya Mungu, ndipo ilipogeuzwa pale, na ndio ilikuwa mbaya zaidi mbele za Mungu. Lakini nachotaka kuzungumza ni kwamba Roma ilijaribu kufutilia mbali Ukristo, lakini walishindwa. Japokuwa waliwatesa Wakristo, lakini mwisho wa siku Mungu kupitia maombi ya watu wa Mungu, uvumba ule ulipaa kwenda mbinguni na Mungu alikomesha mateso hayo kwa muda fulani. Sasa wapendwa watazamaji wangu, taifa hili liliwatesa sana Wakristo mwaka 31 AD mpaka mwaka 313. Palikuwa na mateso makubwa. Hata ukisoma habari, hata Yesu Kristo mwenyewe alihukumiwa, japokuwa Wayahudi walimshtaki kwa Kaisari, kwa Pilato, lakini Pilato ambaye ni mwakilishi wa Roma ndiye aliyeidhinisha kifo cha Yesu Kristo. Na tunaona wakina Petro waliuawa na kunyongwa chini ya utawala wa Roma. Wakina Paulo vivyo hivyo. Watu wengi wengi sana ambao walikuwa mstari wa mbele. Kumbe taifa hili lilikuwa halina habari njema. Halikuwa halina habari njema. Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji wangu, sasa ndiyo tunarejea sasa. Tunarejea Mungu kama alivyojibu maombi ya Waisraeli kule Misri, akasikia, ndivyo hivyo hivyo watu walioteseka, walioumia na wengine kuteseka katika maisha magumu sana na kudharauliwa, Mungu akajibu maombi yao. Na ndiyo hii hukumu, baragumu ya kwanza. Haleluya. Baragumu ya kwanza. Sasa angalia taifa hili, japokuwa lilikuwa ni tajiri sana katika enzi hizo, na kwa sababu lilikuwa limetawala karibu dunia nzima, kiuchumi taifa la Roma ilikwenda juu sana. Ilikuwa na jeshi ambalo haliingiliki wala haliwezi kupigwa kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya nguvu zake. Walikuwa ni wazoefu katika mambo ya kivita. Na Kwa sababu wanakusanya makodi kila nchi na kila sehemu, wakawa matajiri wakubwa, na Roma ilijengwa kwa uzuri na wapekee sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kama tunavyosema kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Kwa sababu ya hiyo, Mungu aliruhusu taifa hili lianze kushambuliwa, japokuwa ni taifa lenye nguvu na uwezo wa kijeshi, lakini Mungu aliruhusu taifa hili lianze kushambuliwa. Watu wa kwanza kulishambulia taifa hili wanaitwa Wagoth au Wavisigoth. Unaweza kusema hivyo, Wavisigoth au Wagoth. Na hawa Wagoth walikuwa ni kama kabila dogo tu katika nchi za Ulaya. Wakajiorganize, wakajikusanya, wakasema hatuwezekani sisi hawa watu waanze kututesa, wametajirika kutokana na nguvu zetu, kutokana na uwezo wetu na kodi zetu. Sasa lazima tupambane nao hata kama wenyewe ni taifa kubwa. Wagothi hao wakiongozwa na bwana mmoja anaitwa Alaric. Wote semeni Alaric. Alaric. Huyu alikuwa ndio kiongozi wa Wagothi. Walivamia na kuteka Rumi ya mashariki na majimbo ambayo yalikuwa chini ya taifa la Roma ya Kigiriki, ambao ilikuwa mwaka 395 baada ya Yesu Kristo BK. Kumbe Wagothi wakashambulia na mwaka 410 waliteka mji wa Roma. Waliteka mji wa Roma. Na kweli walikuwa wakishambulia kikamilifu. Na ndio maana kwenye Biblia anasema anazungumza kwamba mawe ya moto, mawe. Ukisoma vizuri pale katika kitabu cha Mwanzo 8, Ufunuo 8 mstari wa 7, anasema malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto. Mawe ni uvamizi, ni kuvamia, kupiga. Unajua zamani mtu akikosa basi na akathibitishwa kwamba amekosa, Waisraeli walikuwa wakitumia mawe kumuua mtu yule. Kumbe ndivyo hivyo hivyo Biblia inavyotumia kwamba mawe alisema kukawa na mvua ya mawe na moto. Maana yake Mungu aliruhusu uvamizi kwa taifa hili la Roma, na ndio wakateka mji wa Roma, wakashika majimbo ya Kigiriki, majimbo yaliyoko katika nchi ya Ugiriki ambayo yalikuwa chini ya Roma. Sasa katika kuvamia taifa hili likaona kwamba limekutana na watu hatari sana. Unajua, nakumbuka zamani kulikuwa na kabwana kamoja kadogo dogo hivi, kenyewe kalikuwa hatari sana. Tuko shule ya msingi kule, kalikuwa hatari sana. Mtu mkubwa akimuonea aisee, kale kabwana hata angepiga, hata yule mtu mkubwa angepiga ngumi akamnyanyua hivi, kapiga kenyewe kapo tu kanaokota mawe, tupa, tupa mawe, tupa mawe, mpaka yule mkubwa anasalimu amri, anasema ase huyu. Mwisho utakuta, nilishuhudia bwana mmoja mkubwa mrefu alikimbia kwa kale kabwana. Sasa unakuta taifa hili la Goth ambalo Visigoth lilikuwa ni taifa dogo. Taifa la Roma lilikuwa kwa likishambuliwa, likaona kwamba mbona kanchi kadogo haka, lakini wakashangaa mji wa Roma umetekwa. Wakashangaa baadhi ya miji midogo midogo ya Ugiriki imetekwa iliyoko chini yake. Sasa hivi taifa la Roma likaanza kuporomoka kidogo kidogo, likaanza kuporomoka kidogo kidogo. Kuna meli moja inaitwa meli ya Titanic. Wale waliotengeneza ile meli ya Titanic wanasema walitengeneza kwa ustadi mkubwa sana, kwa uzuri na uweledi wa hali ya juu sana. Wanasema ile meli ilikuwa na uwezo wa kupasua hata miamba ya barafu ambayo itaweza kukumbana nayo kwenye bahari. Ilikuwa ikisafiri kwa muda mrefu sana. Ndani ya meli hiyo kulikuwa na viwanja, kulikuwa na mabenki, kulikuwa na shughuli za michezo, kulikuwa na vitu vingi sana. Matajiri wakubwa ndio walikuwa wakikaa mle ndani.
Lakini na hata yule captain wa meli alikuwa akisema kwamba meli hii ni meli ya pekee sana na hakuna meli nyingine duniani. Hakuna. Kama vile Roma ilivyojiamini kwamba hakuna taifa lolote litakaweza kupambana na taifa lile la Roma. Walijiamini sana kwa sababu ya jeshi lao walilonalo na uwezo wao. Lakini mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ile meli pamoja na kwamba ilikuwa imejengwa kwa ustadi, ilikwenda kugonga mwamba, na ilipogonga mwamba ikapasuka kwa chini, na maji yakaanza kuingia kidogo kidogo, na mwisho maelfu ya watu waliokuwemo katika meli huo wakaangamia. Waliookolewa ni wachache sana. Watu kujiamini. Hata we katika maisha usijiamini sana kujiona we ndiye mwamba peke yako, hakuna mwingine. Wapendwa watazamaji wangu, kama yule mwanaume aliyekuwa akipiga piga sana mwanamke wake, anamuonea onea, akakutana na mwamba mwingine, alimtundika ngumi za kutosha mbele ya mke wake. Sasa kumbe dunia hii hakuna mwamba. Wewe ukisema mwamba leo, lakini kesho sio mwamba wewe tena. Bwana asifiwe sana. Roma ilifikia mahala inashambuliwa na taifa la Visigoth. Shambuliwa sana na ikatekwa miji kadha wa kadha. Na ndiyo maana hapa Mungu ameruhusu, kwa sababu taifa hili lilifanya mambo maovu juu ya Wakristo. Ndiyo maana ya baragumu ya kwanza, baragumu ya kwanza. Lakini hebu niwaambie, ukitaka kumwadhibu mtu vizuri usimpige. Na nyinyi walimu, unapotaka kumwadhibu mtu usimpige haraka haraka. Piga hatua kwa hatua. Anasikiliza kiboko kinapoingia pole pole ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu aliruhusu taifa la Visigoth au Goth kwamba waweze kuiadhibu Roma na kuteka baadhi ya miji. Lakini baragumu ya pili inakuja tena. Baragumu ya pili inakuja tena, ambayo Mungu anahakikisha kwamba taifa hili mpaka linaanguka, mpaka linaanguka, mpaka linaanguka. Mungu anahakikisha kwa sababu ni hukumu juu ya taifa hili. Kwanza moja, limekataa Injili, lakini ya pili limewatesa watu ambao walimwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. La tatu, walitaka kukomesha Injili taifa hili. Sasa angalia yanayokuja, na wote wana historia, wote wana theolojia, wanakubaliana na hili, ni kwamba ni jambo ambalo liko wazi, liko wazi. Sasa anakuja sasa baragumu ya pili, Ufunuo 8 mstari wa 8 hadi wa 9. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Sasa baragumu hii inahusu tu Roma, kwa sababu hili taifa liliwatesa Wakristo. Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliuawa chini ya taifa hili. Unajua taifa la Roma lilikuwa na adhabu moja mbaya sana ya kunyonga mtu msalabani. Tena wanaalika wote katika mji, mnaambiwa wote mnatoka, biashara zote zinafungwa, mnakwenda Golgotha. Pahali panaitwa Golgotha, kuna kamlima kakubwa hivi. Pale ndipo walipokuwa kinyonga wakosefu, wananyongwa kwa msalaba. Na kunyongwa kwa msalaba ni kifo cha polepole sana. Unaona unavyokufa, unaishiwa nguvu mpaka unakuja kukata roho. Basi siku 3 au 4 zinapita, kwa sababu kufa, ndugu yangu, si mchezo. Unakufa kwa sababu ya kukosa maji mwilini, unakufa kwa sababu ya uzito mwilini, unakufa kwa sababu ya kufikiri mpaka mishipa inapasuka, mpaka unapasuka. Kifo kibaya sana cha kunyonga kupitia msalaba.
Sasa hawa Waroma ndio walianzisha unyongaji wa namna hiyo. Wakosefu wote wananyongwa kwa msalaba. Yesu Kristo mwenyewe alinyongwa kwa msalaba. Unaona? Sasa kumbe taifa hili lilikuwa ni hatari. Watu wote wanaitwa ili kuwaonyesha kwamba sisi ni watu hatari. Watu hatari sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Mungu aliliangalia taifa hili ukatili walionao. Sasa baragumu ya pili inakuja. Inakuja. Yakatokea sasa mataifa mengine sasa, taifa lingine, taifa moja linaitwa Vandali. Wote sema Vandali. Vandali. Hili taifa lilikuwa likitoka sehemu za Afrika, Tunisia huko. Na wenyewe ile eneo la Tunisia lilitawaliwa na hawa mabebeli wa Kiroma. Lilitawaliwa. Sasa hawa walikuwa wakitoka kule kuvamia. Kuna kiongozi mmoja ambaye ni kiongozi mashuhuri sana, na yeye kabla ya kufa kwake alisema, nimefurahi kuiona Roma inaanguka. Nimefurahi kuiona Roma inaanguka. Huyu ambaye anaitwa Geneseric, wote sema Geneseric. Geneseric alikuwa mtu hatari sana, kamanda wa ajabu sana huyu Geneseric, ambaye alipanga vikosi vyake kwenda kuvamia Roma. Aliweza kuteka Roma ya mashariki, akaiteka huyu Geneseric. Alafu alikwenda kuangamiza manowari za kivita za Kirumi ambazo zilikuwa bandarini 300, aliziteketeza na kuzisambaratisha. Wakaogopa, wakasema huyu mtu ni hatari sana. Kumbe biashara ya Roma ikawa inateteleka, wanaogopa kusafiri baharini kwa sababu enzi zile safari ilikuwa inakwenda wapi? Inakwenda kwa ajili ya, inakwenda kupitia meli, kupitia meli na baharini. Sasa huyu bwana alikuwa hatari sana kwa sababu alivamia bandarini na kuangamiza meli 300 mwaka 428 mpaka mwaka 468 huyu Geneseric anaishi. Sasa hawa Waroma wakasema huyu hatufahamu, tutamuonyesha kilichomfanya kanga asiwe na manyoya shingoni, tutamuonyesha, atakiona cha mtema kuni. Sasa kamanda wa Kiroma akatengeneza jamani, vita ogopa, tuombee tupate mashujaa. Akatengeneza askari wapatao 100,000 wa kivita. Wanasema tunakwenda kuifuta Tunisia, hii Vandali tunakwenda kuifuta, alafu tutakwenda tutahakikisha kwamba tunamwangamiza na tunamkamata huyu Geneseric na kummeza ngali hai. Watu wamepata hasira, Waroma wamepata hasira, hawa kwamba hatufahamu. Pendwa mtazamaji wangu, Geneseric pamoja na askari wake ambao ni Wavandali walisikia habari hiyo, ilibidi waende kuwahi baharini ambako meli nyingi za kivita, kwa sababu alitengeneza meli zipatazo 1113. Meli hizo zote amezitawanya, anasema anakwenda kuivamia Vandali. Sasa huyu bwana akawazidi kwa akili. Akawazidi kwa akili. Alichokifanya yeye akachukua manuali zake akaziingiza kwa kisiri, zikawa sawasawa na meli zao. Kumbe zile meli zake akasababisha kuchoma moto. Sasa anapochoma moto, wale wakachanganyikiwa, wakasema meli zetu zinaungua. Sasa ile tendo la kuchanganyikiwa, Geneseric ndipo alipoweza kuwawini na kuwashinda na kuangamiza na kuzamisha meli nyingi sana za Kiroma, na Waroma wakatawanyika na kukimbia kila mmoja sehemu yake. Huo ndio ukawa mwisho wa vita ile. Na wapendwa watazamaji wangu, na kwa sababu ya hilo Geneseric alikuwa tishio kubwa kubwa sana. Sasa haya yote Kwa sababu vita ile ilikuwa, unajua Mungu anaongea vile vile katika hali ya mazingira ya kibinadamu. Ndio maana anasema ule moto mkubwa tufe kama moto ulishuka kwenye meli hizi na kuziangamiza. Ndiyo siri kubwa ya kuangamia kwa meli ambayo Biblia inasema katika baragumu ya pili, anaposema kwamba, anasema katika baragumu ya pili anasema kwamba malaika wa pili akapiga baragumu na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Maana yake kuvamia majeshi ya Roma baharini na kuyaangamiza. Na katika vita hiyo matokeo yake theluthi ya watu wengi walikufa, viumbe vingi vilikufa kwa sababu bahari ilikuwa ikiwaka moto kwa sababu ya huyu jemedari anaitwa Genesariki wa taifa la Vandali. Na kwa sababu hiyo taifa la Roma likaanza kuishiwa nguvu, linaishiwa nguvu kwa sababu uvamizi wa Visigothi wanavamia, wa Vandali wanavamia, hata mataifa mengine na yenyewe yanavamia. Na ndio maana tutakapoendelea, taifa hili liliporomoka mwaka 476, taifa la Roma likaanguka. Ndio zikazuka mataifa 10 ya nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya. Kwa sababu mataifa hayo 10 yalikuwa ndani ya Roma. Sasa baada ya Roma kuanguka, kila taifa likajimeng'enyua na kuwa taifa huru. Kila taifa linajimeng'enyua likawa huru. Sasa mataifa 10 ya Ulaya yakatokea baada ya Roma kuanguka. Hizi ndio baragumu ambazo Mungu anasema hukumu kwa taifa la Roma ambalo waliwatesa watu wangu, sasa na wenyewe wanakipata, wanakinywea kile walichokifanya. Kile walichokifanya. Kumbuka kwamba kila jambo unalolifanya na wewe, kila jambo unalolifanya na wewe, liwe baya au lizuri, litarudi tena katika maisha yako. Litarudi katika maisha yako. Na tunaposema jehanamu la moto, tunaposema jehanamu la moto, adhabu iko hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani. Unapomwonea mwenzako, kumbuka hata wewe siku moja utapata kuonewa, kwa sababu haya ndiyo malipo ya duniani. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, angalia, tutaendelea katika vipindi vijavyo juu ya baragumu ya 3, ya 4 mpaka ya 7. Ya 7 ni ya mwisho, ndio anakuja Yesu Kristo. Ya 7 ni ya mwisho, ndiyo Yesu anakuja. Kila kitu, historia yote ya dunia itafungwa. Lakini sasa hizi baragumu 7 zinaanza tangu kipindi Injili ya Kristo inakabidhiwa kwa mitume. Inakabidhiwa kwa mitume. Injili hiyo hiyo inapita kwa mitume kwenda kwa wengine ambao sasa hapa tunaongelea habari za makanisa. Toka Efeso kipindi cha mitume, inakuja kipindi cha Smyrna, ni kipindi ambacho kinaanzia mwaka 100 mpaka mwaka 313. Alafu inakuja Pergamo. Pergamo kinaanzia 313 mpaka mwaka 538. Inakuja kipindi cha Thyatira kinaanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1500. Alafu tunakuja kipindi cha Sardi kinaanzia mwaka 1500 mpaka mwaka 1798. Kinakuja kipindi cha Philadelphia kinaanzia mwaka 1798 mpaka 1844. Alafu kutoka mwaka 1844 kanisa la Laodikia ambalo sisi tuliomo sasa. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Laodikia ambao sisi tuliomo sasa. Wapendwa watazamaji wangu, kumbe baragumu hizi 7 na zenyewe zinakwenda hivyo hivyo kwa vipindi tofauti tofauti. Yaani hukumu ya Mungu, hukumu ya Mungu kwa wale wote waliosababisha kazi ya injili izoroteke, basi hukumu ya Mungu inatolewa. Lakini hukumu ya Mungu hiyo pia iko kwako wewe mwenyewe binafsi. Iko kwako binafsi, jinsi gani unavyoishi katika ulimwengu huu, Je, unakwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu au unakwenda sawasawa unavyojitegemea? Unavyojitegemea. Je, wewe umeizuia kazi ya Mungu kwa kiasi gani? Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, tuombee sana hata taifa letu ili Mungu aendelee kulibariki amani tulionayo, utulivu tulionayo, kuheshimiana katika nyanja zote za kidini na za kiimani. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anaangalia ili ukweli wa Mungu uweze kupenya unavyotakiwa. Kwa sababu kinachoshawishi moyo wa mtu ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayeweza kushawishi roho ya mwanadamu hata kama ni mgumu kiasi gani. Kumbe taifa lolote linaporuhusu Roho wa Mungu afanye kazi ni baraka katika taifa hilo. Familia yoyote inaporuhusu Roho wa Mungu afanye kazi ni baraka katika familia hiyo. Mtu awaye yote anaporuhusu Roho wa Mungu atende kazi ndani ya moyo wake ni baraka kwa mtu huyo. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, naomba tuwasihi katika jina la Yesu, angalia tuwekwepane na hukumu zinazoujia ulimwengu huu. Mungu anapotusaidia na tunapoishi katika kipindi hiki, basi tuangalie wale wenzetu walianguka wapi, walianguka wapi, na sisi tuweze kujisahihisha kwa udhaifu wao. Kwa udhaifu wao. Tusiwe wagumu, tukubali. Historia ipo kwa ajili ya kukufanya wewe na mimi tuweze kujifunza mema na mabaya. Yale mabaya tunayaacha, tunachukua mema. Kama wenzetu waliasi sheria ya Mungu, sasa sisi tunaoishi mahali hapa kipindi hiki tusikubali kuasi sheria ya Mungu, tufanye matengenezo. Tufanye matengenezo. Ndiyo usalama wetu na watoto wetu na vizazi vyetu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, kwa neema pekee nipate kuokolewa? Naomba tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako mkubwa. Hukumu zako ni za haki na za kweli na za hakika. Tusaidie na sisi tunapoishi katika ulimwengu huu, yale ambayo wenzetu walianguka, walikwenda nje, sisi Baba utusaidie tuweze kusahihisha njia zetu. Na ni kwa neema yako, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, tupate ushindi ulio wa uhakika. Bariki taifa letu hili la Tanzania, bariki na majirani zetu, bariki watu wote wanaojinyenyekeza kukutafuta wewe, Mungu wa kweli na Mungu wa haki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Naamini watazamaji wanaendelea kubarikiwa popote pale walipo na mahubiri haya, ambapo tunaendelea na somo letu la baragumu saba. Na kusisitiza mpenzi mtazamaji kwamba usikose kuendelea kufuatilia mahubiri haya popote pale unapokuwa. Lakini pia nakukumbusha, endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba yetu ya simu 0628 55 50 97.
Naam. Kupitia nambari hiyo basi unaweza ukaendelea kuangalia chini ya runinga yako hapo, ujumbe wako unaendelea kupita hapo. Asante kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo na sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Nikushukuru sana kwa wewe pia ambaye umeendelea kufuatilia kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada, tunaendelea kukumbusha usichoke kufuatilia matangazo haya. Una ruksa pia kumshauri au kumhamasisha ndugu jamaa na rafiki popote pale alipo aendelee kufuatilia.